Mafanikio ya Messi na timu yake ya taifa ya Argentina hayakuanza mwaka 2022 tu, bali imegundulika kuwa mkali huyo aliweza kuisaidia taifa hilo la Argentina kuibuka bingwa wa Copa America wakiifunga timu ya taifa ya Brazil mwaka 2021, huku mkali huyo akiibuka na tuzo ya mchezaji bora wa mashindano hayo. Haikuishia hapo, mashindano ya kombe la dunia ya mwaka 2022 yalipoanza kutimua vumbi Doha nchini Katari, mkali huyo alikuwa tayari kuandika profaili kubwa ndani ya taifa lake la Argentina. Baada ya kuisaidia taifa hilo kuibuka bingwa wa kombe la dunia la mwaka 2022 wakiifunga timu ya taifa ya Ufaransa kwa mikwaju ya penalty na kumfanya yeye kuibuka na tuzo ya mchezaji bora wa mashindano hayo, huku Kylian Mbappe akiibuka na tuzo ya mfungaji bora wa mashindano hayo ya kombe la dunia ya mwaka 2022. Ishu kubwa ni mwaka 2023 baada ya wakali hao kuchaguliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa FIFA wa mwaka 2023, yani BALLON D'OR ya mwaka 2023. Baada ya kura kupigwa, Messi alionekana kuwa na asilimia kubwa za kura na hivyo kuibuka na tuzo hiyo ya mchezaji bora wa dunia mwaka 2023, huku Mbappe akishika nafasi ya pili kwa mujibu wa kura zilizopigwa. Changamoto zimezuka kwa mashabiki wa kandanda, wengine wakisema Messi alistahili kushinda tuzo hiyo, huku wengine wakisema Messi hakustahili kuchukua tuzo hiyo, bali Mbappe ndo angepewa tuzo hiyo. Je, mtazamo wako ni upi juu ya wakali hao? Kama shabiki wa kabumbu, nani alistahili kuchukua tuzo hiyo na nani hakustahili kuchukua tuzo hiyo? Komenti yako au maoni, njoo YouTube kwenye chaneli yetu ya E14 Media. Usisahau kulike, kushare video hii, vile vile usisahau kusubscribe. Mimi ni mtaalamu wa dimba Enoch Nestor Joseph, nikutakie siku njema.